Unahitaji neema ya Mungu kubwa sana, kubwa sana, ili uweze kuwa ni kiumbe ambaye utatazama kwa usahihi duniani. Hitaji neema ya Mungu kubwa sana. Unajua, mara kadhaa mzee wangu Mbarikiwa amekuwa akisema kwamba wakati ambao unaweza ukawa uko katika ibada fulani ndio wakati ambao pia shetani huwa anakuwepo karibu sana. Andiko katika Ayubu yanasema wana wa Mungu alivyoenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye alikuwepo katikati yao. Lakini maandiko katika Luka yanasema kwamba Yesu alivyokuwa ameenda mlimani kuomba katika Luka 4, basi alipokuwa anashuka ameongozwa na Roho kwenda mlimani, shetani akamjia na kumsemesha. Ikumbukwe shetani ni kitu gani? Shetani ni wazo au ni ushawishi wa kutenda au kunena mabaya. Luka 4 mstari wa kwanza, Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Muda wa siku 40, muda wa siku 40 nyikani, mstari wa pili, akijaribiwa na Ibilisi. Sasa ni siku 40 ambazo alikuwa ameongozwa na Roho kuweko jangwani, lakini ni siku pia ambazo alikuwa anajaribiwa na Ibilisi. Tukumbuke kama kuongozwa na Roho au kule kuwa kwake kwenye ibada fulani kingekuwa ni kitu ambacho tungetegemea wengi wetu kiwe kinaweka uwepo wa shetani mbali sana na Yesu, kwa sababu tungetegemea kiongeze nguvu za rohoni na hatimaye kifanye shetani awe mbali sana. Sisemi kwamba ibada unayofanya weza kufunga, kuwepo kanisani, kusoma Biblia, kuomba sana, lakini sisemi kwamba haiongezi nguvu, neema na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, lakini nataka uwe na maarifa zaidi kwamba pia ina uwezo wa kumsogeza shetani karibu sana na mahali ulipo. Ina uwezo wa kumsogeza shetani karibu sana. Ndio maana nasema kwamba aliongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Mstari wa tatu, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Sasa sio tu alimwambia baada ya kuona njaa. Ukumbuke maandiko yamesema aliongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi. Manake alikuwa anaongozwa na Roho, lakini pia at the same time, wakati huo huo alikuwa anajaribiwa na Ibilisi. Sasa naongea kitu cha namna gani hapa? Kuweza kujibizana au kumjibu shetani ambaye anakuwa anakuja kwenye mawazo yako, utahitaji neema ya Mungu kubwa sana, kubwa sana. Ndio maana ni vyema sana uwe unatafuta kwa paa na kwa yala kuwa ni mtu ambaye utakuwa unajaribu kuingia kwenye mawazo ya Mungu kwa namna moja au nyingine. Kuingia kwenye mawazo ya Mungu ni kitu ambacho kitakusaidia katika mazingira mengi, kuwa ni mtu ambaye unajaribu kuangalia hivi kweli ndio nitakiwa niwe huyu, hakuna mimi ambaye ni bora kuliko huyo aliyeko. Huyo mimi ambaye ni bora atatokeaje? Atazaliwaje? Ataonekanaje? Niseme tu kwamba wakati ambao unaweza ukawa unamkaribia au kumsogelea Mungu ndio wakati ambao pia na shetani anakuwa anakukaribia. Utahitaji maarifa, ujuzi katika Mungu na kusogea sana katika Mungu ambako kunaweza kukapelekea uweze kupambanua au uweze kujua ni lipi ambalo ni jambo sahihi kulifanya wakati sahihi litakaopelekea maendeleo yako na hatima yako ya milele katika Mungu iwe ni ile ambayo Mungu alikusudia. Zaidi sana utahitaji kuomba maongozi ya Mungu katika kila jambo. Hata kama yako maeneo ambayo utaonekana ni kama unaweza peke yako, utahitaji kuomba maongozi ya Mungu. Neema ya Kristo Yesu iwe nawe. Amen.